Au wote wanaenda Azam wao, na kuna kiungo anamtoa tena Al Hilal Omdurman pale, anamleta tena Azam. Umeona? Sasa Singida wamesajili MVP wa Mali, ligi ya Mali. Umeona? Wamemsajili kiungo mwingine kutoka Zoman, ambako timu waliotoka kuchezea Akua huyo ambaye Yanga wanamsifia. Sasa si walitolewa kwa mkopo kwenda ASEC Mimosas. Sasa kiungo wao bora wa mwaka ndo wamemchukua Singida. Bado kuna Lamine Jaju ambaye anacheza Ufaransa ligi daraja la pili, alikuwa Al Hilal Omdurman, naye wamemsajili. Hizo na kuibia. Wewe Simba unaona kwa jinsi unavyoenda na ukisema ubaki na Kagoma Mzamiru kama viungo wako wakabaji, kwamba unasema hata kina Conte hawaingii kwa Kagoma na Mzamiru, unaona kweli kuna sehemu ya kupita kweli msimu ujao?
Kwanza wachezaji wanasajiliwa kutoka ligi ambazo ziko nafasi ya ngapi? Kwa sababu unapojua unapotaka kuleta kuja kukompiti na Simba, usiangalie kwamba anatoka timu ya ligi gani, mchezaji anatoka ligi gani. Yaani si ubora wa mchezaji, tunaangalia ligi aliyotoka. Unaweza ukamwokota mchezaji ambaye yani ligi yake ilikuwa ni yani unamwona mzuri uwanjani, lakini ligi yake iko mbali. Kwa hiyo akija hapa ligi ambayo namba 5 Afrika au namba 6 lazima itamsumbua. Kwa hiyo Simba itabaki kuwa Simba, Azamu itabaki kuwa Azamu, Yanga itabaki kuwa Yanga na Singida itabaki kuwa Singida. Yaani ubora wa hizi timu lazima utakuwa ni tofauti. Leta wachezaji wako, leta wachezaji wangu, lakini kwenye quality ndio utakaokuja kuamua. Sio usajili. Kusajili ni kamali ambayo yani huna uhakika kwamba huyu atakuja kukiki kwenye nini, kwenye mchezaji, kwenye ligi hakuna. Hakuna ambaye anafanya usajili. Hata huyo Conte walomsajili hawana uhakika kwamba atakuja kukiki moja kwa moja. Sawa. Kwa hiyo usajili, watu wafanye usajili. Tuendelee kuangalia usajili, tuangalie ligi ianze, tuone nani atakuwa amefanya vizuri katika usajili. Kwa hiyo huyu kocha wa Azam, mimi sina wasiwasi naye. Kwa sababu sio mara ya kwanza mimi nakutana naye, nishakutana naye mara nyingi tu. Sawa. Kwa hiyo siwezi nikamuogopa eti kisa yupo Azam. Hilo sio swala la kuogopa. Hiyo mimi sio shida zangu. Hizo ni shida za wao ambao walishindwa hata kupata goli pale. Unaona?
Na Gamondi
Nani?
Singida.
Shida sio Gamondi, shida timu alioenda aliopo ni ndogo, kwani Uchebe hakuwepo pale?
Singida amewafunga, unajua FA ndo kawatoa yeye.
Sasa hiyo Singida mimi naifahamu kwa jina la Ihefu. Tangu izaliwe timu ndio imenifunga juzi. Haina rekodi ya kunifunga mimi kama anavyofikiria yeye. Yaani ndo kanifunga juzi. Sawa? Kwa sababu na timu yenyewe tayari ilitoka kucheza michezo ile back to back. Unaona? Ndio maana akatufunga. Lakini usisahau kwamba tulitoka kumfunga ndo akaenda kutufunga. Unaona? Tulimfunga kwenye ligi ndo akaenda kutufunga kule. Lakini haina maana kwamba eti yeye ana timu bora. Hana timu ya kushinda.
Yanga wamesajili kocha msaidizi alikuwa amepitia hadi Mamelodi, hauogopi na hilo?
Kocha hadi sasa hivi Yanga hawajamtangaza. Mimi siamini kama Yanga wana kocha.
Yuko uwanja wa Taifa jana alionekana airport pale.
Katangazwa.
Hajatangazwa bado, ila jana alionekana airport kaka.
Ndo Yanga hana kocha hadi sasa hivi, kwa sababu hata usajili huu mimi nashangaa wao wanasajili kwa matakwa ya kocha yupi? Kwa sababu Yanga hawana kocha. Wanafanya usajili, wanakuletea wachezaji ambao ni matakwa ya engineer. Je, kocha wana uhakika kwamba atakuja kufanya kazi na wakafite wachezaji? Mimi hapo nashindwa kuelewa. Lakini ingekuwa ni upande wa Simba kwamba wanasajili bila kocha, ungesikia leo vyombo vya habari, oh, Simba anafanya usajili. Hey, kwa kocha yupi? Sijui hawana kocha. Mapendekezo ya nani? Wakifanya vibaya wasije wakalaumu kwamba oh, sijui engineer na timu GSM na timu 8. Lakini Yanga wanasajili bila kocha. Kwa hiyo ukiniambia kwamba sijui kaonekana airport, kama hawajamtangaza, huyo sio kocha wa Yanga.
Sasa kwa kumalizia Air Force na kuuliza swali la mwisho.
Anaweza kama mtalii.
Yanga, kila kitu cha Yanga, uongozi, klabu pamoja na wachezaji, kitu gani ambacho labda unatamani ukihamie Simba? Aidha wachezaji au design ile ya uongozi uwapate na wewe Simba, nini unachokitamani sana kwa Yanga?
Mimi hakuna ninachokitamani pale Yanga isipokuwa mimi natamani Mangungu atoke, kwa sababu sisi tuna kamati nyingi tu inaweza kuipasua Yanga. Sawa. Mimi siwezi, yani unajua huwezi kumtamani mke mwenzako wakati mwenyewe una mke. Kama Yanga kule kuna GSM, huku tuna Mo. Kwa hiyo ina maana yake Mo, yule Mo ana uwezo wa kumwajiri GSM akamwambia simamia nini sekta yangu ya Mo Extra.
Mungu unamaanisha ana uwezo kuliko GSM, ana mwajiri GSM tena?
Yule kwenye utajiri, yani yule Mo yule pale ana uwezo wa kumchukua Gharibu, sio kwamba engineer, Gharibu akaambiwa simamia Mo Extra. Yule pale yule, kwa sababu yule ndo tajiri namba 1 Afrika Tanzania. Sasa tajiri namba 1 Tanzania, kwa nini asimsajili yule Gharibu yule? Yule anamuokota ambaye simamia sekta yangu hiyo hapo ya Mo Extra.
Kwa hiyo unachotamani ni Mangungu tu atoke.
Komwe aondoke kwa sababu Komwe ndio huwa unajua Simba na Yanga zina kamati za ufundi. Kamati ya ufundi kazi yake ni kuloga. Sasa Simba anapoenda kufanya mambo yake, Komwe anafichua siri kwamba bwana sikilizeni, sisi tulienda kwa mganga huyu, tumepiga chuma mbili, nendeni mkageuza. Nenda kule bwana, walikuja Yanga Simba, kuna chuma mbili nakupa milioni 50 hizi hapa hizi. Pindua matokeo. Ngome inageuka, yule Komwe akiondoka, Yanga hana uwezo wa kuifunga Simba hata siku moja. Mimi nashangaa.
Ila mbona alifungaga Yanga jamani? Mbona alifunga Yanga na alisema katika mkutano ule wakati anawaletea Manzoki, yeye mnataka muifunge Yanga, na kweli akaifungaga Yanga chuma mbili, goli alishinda Kibu Dennis pamoja na Inonga Baka. Kama unakumbuka Taifa, siku mvua ilikuwa inanyesha kubwa.
Wewe kama upo kwenye familia yako una uwezo wa kupanga mpango. Bana sikiliza, mimi naondoka naenda sehemu fulani, lakini napoenda pale naenda kutengeneza mazingira haya haya, kwa hiyo nyinyi inabidi mkubali. Sawa bana, mfanyie hiki kitu ili mimi pale nishinde, lakini nyinyi mimi nikienda pale tutafanya kikubwa zaidi ya hiki. Kwa hiyo Komwe alichokifanya, kaenda kuongea na watu wa Yanga, jamani, mimi sababu si watu wao, mimi naenda kuomba wenyekiti kule, inabidi mkubali kufungwa mara moja, lakini kule baada ya tukisha wafunga hatafunga tena wao, hatawafunga. Yani kila siku nyinyi mtakuwa mnashinda. Kwa hiyo mimi nitalipa fadhila zangu kwa kuifunga ile mpaka wachoke wao. Kwa hiyo ndio alichokifanya. Kwenye kampeni alikuwa anaomba Simba imfunge Yanga na wakafungwa. Tangu alipomfunga ile siku hadi leo tumemfunga, katufunga mara 5. Kwenye tano hizo tano zipo. Alafu tumefungwa, alafu hawa akina GB wanamtetea aendelee kubaki. Haya, kwenye ngao ya jamii akitufunga, maana yake katufunga itakuwa ni mara 6. Kwenye ligi akitufunga tena, kwa hiyo hadi amalize itakuwa tumeshafungwa zaidi ya mara 7 au 8. Haya, hiyo rekodi sisi tutaifuta mwaka gani? Komwe ndio kila kitu. Akiondoka Komwe, bora tufungwe na mwenyekiti mwingine, lakini sio Komwe yuko pale.
Kwa maana hiyo Mangungu ndo anaivunja Simba.
Komwe hakuna mwingine pale. Yaani hakuna mwingine pale, kwa sababu familia yako wewe ukiona inalala njaa, chanzo ni nani? Chanzo ni wewe baba wa familia, umeshindwa kutimiza majukumu yako kama baba. Kwa hiyo Komwe ndo chanzo cha Simba kupoteza. Wamepita wenyekiti wangapi hawajafungwa mara 5 tangu nizaliwe mimi, tangu nije kutoka huko nilikotoka hadi dunia hii sasa hivi na miaka kadhaa inajulikana. Sijawahi kuona Simba ikifungwa mara 5 wala kuiona Simba imefunga imechukua ubingwa mara 4 mfululizo. Haijawahi kufungwa kumfunga Yanga mara 5. Hata mara 2 yenyewe ilikuwa ni issue.
Nakumbuka Yanga mbovu tu ilikuwa nyie inawasumbua, sio kizembe.
Hadi mzee King'ong'o anaenda pale Diamond Jubilee pale, anaomba pale mchango pale, wanachangishwa pale. Yanga yaomba omba haijawahi kufungwa mara 2 mfululizo, yani nje ndani tuje kuifunga. Hapo sisi tunafungwa mara 5, inawezekana vipi ili swala tulifumbie macho? Hili sio swala kufumbia macho. Utafungwaje mara 5 wakati wewe yeye omba omba kabisa, yani omba omba umfungi nje ndani. Alafu yeye anakupiga anavyotaka.
Ndio kinachokuuma kufungwa mara tano.
Hiyo sio kazi rahisi yani. Kufungwa mara 5 na mtani wako sio kazi rahisi. Yaani hiyo sio kazi rahisi, hiyo ndio inaumiza sasa hivi.
Kwa hiyo Force nyewe mashabiki wa Simba, maana mimi sielewi mnalalamika nini sana. Mnalalamika Yanga kuwafunga mara tano au mnalalamika kukosa ubingwa? Labda uelezee watu hapa waelewe.
Kufungwa mara 5.
Kwa hiyo bora mkose ubingwa ila sio kufungwa mara tano.
Ubingwa ukifungwa ukikosa ikiwa hujafungwa na Simba. Kwani Yanga walikuwa wanatambaje? Wamekosa ubingwa mara 4 mfululizo, lakini wanakuuliza umemfunga nani? Sawa. Umechukua ubingwa sawa mara 4 mfululizo. Uliyemfunga wewe nani? Mbona moja nifunga? Maana yake unawafunga watoto, wewe mkubwa wenzako unifungi. Kwa hiyo Simba hatulalamiki kukosa ubingwa. Ubingwa sisi tumechukua mara 4 mfululizo. Hiyo haina shida. Sawa? Haina shida kuchukua ubingwa mara 4 mfululizo Yanga, sio shida. Shida kwa nini wewe unachangia pointi yani unachangia zaidi ya pointi 12 kwenye ubingwa wake yeye, kwa nini? Yaani unafungwaje mara 5 mfululizo? Shida ndio hiyo kwamba yani wewe kwenye ubingwa wa mara 4 mfululizo Simba wakati unachukua mara 4 mfululizo hujawahi kuchangia pointi 6 kwa Yanga. Yanga anachukua ubingwa mara 4 mfululizo unachangia pointi 12. Sawa? Wewe unaona ni swala la kawaida hilo?
Zaidi ya pointi 6 yani anatoa Simba nyumbani, ugenini anapiga.
Unatoa pointi 6 raundi ya kwanza.
Bao ya hisani.
Yaani unaenda unapiga. Sasa wewe unawezaje ile kuona kwamba bana hilo swala la kawaida? Ubingwa si tupoteze tu fresh. Sawa?
Sio kufungwa na Yanga.
Lakini sio kufungwa mara 5 mfululizo na Yanga, hiki kitu sio cha kukalia kimya. Sawa? Kwa hiyo kwa kifupi ndugu yangu Mbango, sisi mashabiki ambao hatuna sifa ya kusikilizwa, Lakini wanatuomba tukanunue jezi, wanatuomba tukajaze uwanja, wakati sisi hatuna sifa ya kusikilizwa, hatuna nafasi ya kueleweka nini tunachokiongea.
Mkajaza uwanja.
Wanaoeleweka ni wao ambao wana kadi ambazo kadi zao wanaona kwamba zina thamani kuliko jezi tulizonunua. Sawa. Tunasema hivi, tuko upande wa akina Mnandi, akina Mandala, akina Dr. Mo ambao wanamtaka Komwe aondoke. Na sisi wote ambao hatupewi maiki kuongea, tuko upande wa Komwe aondoke.
Na Bali kama naye kawaunga naye babake Ally Kamwe.
Babake Ally Kamwe. Sasa yule ndo katika wanazi ambao tuko pamoja nao. Sio hao akina mchungaji, usijue anajifuta mchungaji wa Simba sijui nini. Wale ni masnichi tu wale.
Na Kisugu.
Akina Kisugu, yani akina Kisugu. Unajua kitu kimoja, kuna kitu kimoja ambacho hujakielewa ndugu yangu.
Salamu.
Huyu Komwe tawi lake kubwa ambalo linampa jeuri, ambalo mimi mwenyewe nipo hapo, sawa, ni kapu la magoli. Sawa? Hii nahisi ulikuwa hujui. Kapu la magoli ndio kapu ambalo limempitisha Mangungu. Kipindi Mangungu anaomba kampeni zake za kutaka wenyekiti pale Simba, wale watoto wote wale wa kapu la magoli waveshwa t-shirt ya kuchagua Mangungu. Mimi peke yangu ndo sikuvaa t-shirt ile ndio ya kuchagua Mangungu. Na kule kwa sababu ni mbali kule, lakini ingekuwa kama ni mwanachama manake ilibidi niende nikashiriki tawi lile la kapu la magoli. Unaona? Sasa wale wenyewe tangu waanze kwenye migogoro hiyo, watakuniambie. Ulishawahi kumsikia lini yule Spider akiongea? Spider hujawahi kumsikia akiongea. Kuna dogo moja anaitwa Mwawi, hujawahi kumsikia akiongea. Wote wale pale wa kapu la magoli hawaongei. Wale wapo kwenye kapu, kwenye kundi la nani? Komwe. Wale ndio vijana wake Komwe. Hawaongei chochote kwa Mangungu. Unaona? Sasa wanachokifanya sio kuijenga Simba. Wanachokifanya ni kuibomoa Simba, kwa sababu Simba inahitaji ijijenge na mashabiki turudi kwenye furaha. Wewe utawezaje kumshawishi yani mshabiki kama mimi nimeke hela zangu niende nikanunue jezi eti kisa sijui zinatengenezwa na sijui Diadora, sijui Jeruti, sijui, alafu naenda uwanjani, naenda kule napasuka hiyo jezi nitaificha wapi? Hii game ya juzi nilienda uwanjani nimekaa na dada mmoja, kumbe kwenye kipochi chake kaweka nini? Kaweka sweta. Tumekula gongo mbili pale, afu akabadili hapo hapo. Haya, unaonaje? Yaani kabadili, niko naye. Kabadili kava. Hasa mambo gani hasa haya? Sasa yule angekuwa na pressure, si unamzika? Sasa tunaposema kwamba Komwe hatumtaki, hatumtaki ni kirusi. Habari ndio hiyo ndugu yangu. Komwe hatumtaki. Tuko mashabiki wote ambao hatupewi kipaza sauti, tuko upande wa kina Dr. Mohamed wa kumtaka Komwe aondoke.
Swala la mwisho ndo tunafunga interview. Swala la mwisho, Mangungu wakati Dr. Mo anafanya interview, wakati anaongea kwenye press, Mangungu akamtumia message pale pale ya kumtishia. Wewe una maoni gani juu ya ile message ya Mangungu alivyomtishia na Dr. Mo akaisoma hadharani kana kwamba Mangungu anamwambia kwamba mara kwanza uliniomba msamaha, mara ya pili hii utaona
Kwanza nampongeza Dr. Mo kwa sababu message ya vitisho kama ile mtoto wa kiume hutakiwi kuogopa. Alikisanua pale pale, yani baada ya kusababu na yeye aliona kwamba bana nikimtumia message yeye ataisoma afa ataondoka. Lakini akakisanua pale pale ndo ajue kwamba Komwe watu wameshamchoka. Yaani ingekuwa ni mtu wa kubembelezana, alipoiona ile message yeye Dr. Mohamed alikuwa na kila sababu ya kutoka, kwa sababu simeingia kwenye simu yake, ilikuwa ni siri ya kambi. Kwa hiyo yeye angeondoka kimya kimya akaenda akatembea na mambo yake. Lakini kiliponuka tunaweka kisanua kwa baba, niko tayari nifungiwe, lakini sio hili kwa kuvumilia kwa jambo kama hili. Kwa hiyo katika hili mimi kwanza nilimpongeza Dr. Mohamed na nilimuona Komwe hana akili, kwa sababu huwezi kuchukua namba za watu afu unafanya kazi ya kutumia meseji za vitisho. Watu kama wamekuchoka, yani hata mwanamke akwambia niache, piga tu red card, kwa sababu ukifanya masiara ndugu zako watakulilia.
na utaumia mbele sana.
Yaani ndugu zako watakulilia, sababu yeye atakachokifanya sio ndio anakuandalia chakula kila kitu. Kwa hiyo ukiona unavimba tumbo useme minyoo. Yaani kitakachotokea ndugu zako ndio watalia. Kwa hiyo kama Komwe watu wamesema hawamtaki, yeye asing'ang'anie.